Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Bwana Dozi juu ya Dozi.
Ndio.
Hivi huwa unatamani upumzike mara ngapi kwa siku? Yaani kwenye wiki sina siku 7.
Mm.
Wewe huwa unatamani upumzike mara ngapi?
Sijui kwa nini mimi, lakini huwa hata sipumziki.
Unapumzika.
Mm.
Jumatatu mpaka Jumapili unafanya kazi.
Yaani sipumziki tu. Yaani tunabadilisha tu ratiba.
Mm.
Sasa Japani mnamo mwaka 2021 miongo ya sera ya uchumi ya kila mwaka ya serikali ya Japani ilijumuisha pendekezo kwamba kampuni ziruhusu wafanyakazi wake kupumzika siku 3
Mm. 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 Ndio. Mm.
Mm.
katika siku 7 za wiki. Alafu siku za kufanya kazi ziwe 4 tu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo weekend, yani Alhamis ndio inakuwa kama Ijumaa.
Mm. Mm.
Ijumaa watu hawaendi kazini, Jumamosi watu hawaendi kazini, Jumapili watu hawaendi kazini.
Eh bana.
Na hayo yaliwasilishwa na Kuniko Inoue.
Mm.
Huyu ni mwanasiasa wa Japani kutoka chama cha Liberal Democratic Party na mwanauchumi ambaye aliongoza pendekezo hilo.
Mm.
Na mwaka huo 2021 waliweza kulifanya Japani.
Mm. Mm.
Mm.
Eh bana.
Lakini pia Korea tumesikia wanataka na wenyewe kujaribu kulifanya hilo, kuona litafanya kazi ama vipi.
Mm.
Sasa kwenye dozi ya dozi sisi leo tunauliza hapa,
Mm. Mm. Mm.
kuna umuhimu wa kuwa na siku za mapumziko 3 badala ya 2?
Mm.
Ah.
Kwa sehemu ambapo nchi yetu ipo sasa hivi,
Mm.
Eh.
tunahitaji kuwa na mapumziko ya siku 3 ama hizi hizi 2 zinatutosha?
Mm.
Binafsi mimi ninaona kwanza kwa nini upumzike?
Mm.
He? Wewe kibiolojia tu unatakiwa upumzike.
Kupumzika, utapumzika usiku, utapumzika masaa yako ya kazi 9, ukitoka hapo kapumzike. Habari za kulala siku 3 useme uwe umejipumzisha.
Mm. Mm.
Uzalishaji inabidi ufanyike mtumishi.
Mm.
Inabidi tukimbizane na kasi ya dunia.
Mm. Nina kazi.
Mwajiri wako unajua anaweza kawa anakusikiliza kitu unachokiongea.
Ni kweli. Mari,
Hapana, sahihi kabisa.
yani kupumzika kwa habari hiyo, kama nikikunukuu vizuri ulivyosema Japani.
Sahihi. Eh.
Ukumbuke Japani hizi ni nchi ambazo zina uchumi mkubwa sana katika dunia na walishajijenga, yani wako mbele ya mataifa mengine zaidi ya miaka 200 iliyopita.
Zimeshaendelea. Mm. Eh.
Mfano ukienda Japani leo kwenye stoku zao wana vyakula vya kutosha, vyakula miaka.
Mm. Kabla hujaendelea, ambaye anazungumza hapa sio ameyasoma kwenye mitandao, amefika Japani.
Mm, mm, mm. Eh.
Nisahau.
Kweli nimefika Osaka Japani, na kitu kikubwa ambacho nilichoshangaa nilipofika Japani Osaka, airport ambayo ya Osaka Japani ambayo imejengwa mwaka 1952, vitu vilivyotumika na ubora wa ile airport na nikilinganisha na airport iliyojengwa Dubai ya mwaka 1995 bado havilingani.
Osaka. Ndio. Hebu ona 1952. Eh. Eh.
Yaani vitu vilivyojengwa 1952 vina ubora kuliko airport vya Dubai.
Unaona? Pole, ndio Maria, pole. Kuliko vya mwaka 90.
Yani vina ubora. Sasa hapo nikija kwenye hoja, unajua kupumzika, mimi kama mchungaji, mi nadhani kupumzika ingekuwa ni siku moja tu, kwa sababu ukisema siku tatu au mbili, siku moja tu inatosha.
Mm. Mm. Ehe. Eh. Eh.
Unajua kupumzika ni maana wewe umefanya nini, umezalisha nini.
Eh. Ehe.
Mfano tukiongelea hii hoja kwa Tanzania, tukumbuke katika uchumi wale per capita income earners wale watu wanaoweza kumiliki uchumi wengi ni wanamiliki katika uchumi mdogo mdogo.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm. Eh. Sahihi.
Ikitokea Watanzania wengi wakamiliki uchumi mkubwa, amini usiamini, wengi watapambana hata tupumzike siku zote saba.
Ndio. Mm.
Sasa ngoja niwape hii kutoka kwa mwanasheria
Mm.
Mm, mm,
mmoja hivi, yeye anajiita mwanasheria online, ambaye anasema unazijua haki zako za mapumziko kama mfanyakazi?
Mhm. Mm. Mm.
mm,
Sasa haki za mapumziko kama mfanyakazi hapa.
Mm.
Kwanza kuna likizo ya mwaka, annual leave.
mm, mm,
Ambayo hii mwajiriwa unaambiwa ana haki ya kupata likizo yenye malipo ya siku 28
Mm.
mm,
katika mzunguko wa kila mwaka.
Mm.
mm,
Siku hizi zinajumuisha siku zozote za sikukuu zinazoangukia katikati katika kipindi hicho.
Mm.
Mzunguko wa likizo kwa madhumuni ya likizo ya mwaka una maana ya kipindi cha miezi 12 mfululizo.
Mm. Ndio.
mm,
tangu ajira yake ianze au kumalizika kwa mzunguko tangu likizo iliyopita. Idadi ya siku inaweza kupunguzwa kutokana na idadi ya siku za likizo ya dharura iliyotolewa kwa maombi ya mwajiriwa.
Naam.
Mm.
Malipo ya likizo yanatakiwa kutolewa mapema kabla ya likizo.
Mm.
Mwajiri hataamua au kumruhusu mwajiriwa kumfanyia kazi mwajiri wakati wowote wa likizo.
Mm.
Bana.
Yaani ukiwa likizo sio lazima uamuriwe ufanye kazi na unatakiwa ulipwe.
Mm.
Unataka kusema tukienda likizo tu tunaweka vindege?
Wewe tu hata usipoweka kindege, hata ukiamua kutokupokea simu.
Eh? Maria, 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 huyo ameongelea likizo katika mfumo wa kitaifa kwa maana ya jinsi mambo anavyoyaona yeye, lakini anasahau Tanzania, Maria.
Sasa nakuja kwenye siku za sikukuu. Mwajiriwa anastahili malipo ya mshahara kwa kila siku ya sikukuu.
Unaona, kataja mwajiliwa, kataja sio watu wote, watu wengine.
Mwajiriwa ukiachana na yule mzalishaji labda ambaye
Kuna wamama wanauza vitumbua, kuna wamama wanauza chapa, yani.
Pale sasa unaambiwa kazi katika siku ya sikukuu inayolipwa itafanyika kwa makubaliano.
Mm.
Pale ambapo mwajiriwa atafanya kazi siku ya sikukuu, mwajiriwa atalipwa mara mbili ya mshahara kwa kila saa atakayofanya kazi siku hiyo.
Ya wa kawaida.
Mm.
Lakini kufanya kazi katika siku ya mapumziko, iwapo mwajiriwa atafanya kazi katika siku ya mapumziko, mwajiriwa atalipwa mara mbili tena ya mshahara wa kawaida kwa muda aliyofanya kazi. Hasa iko hivi, tunafahamu ndio Tanzania, maneno mengi, Tanzania, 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 Tanzania.
Mm.
Iko hivi. Kikawaida binadamu ni lazima upate muda wa kupumzika.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu ukifanya kazi Jumatatu mpaka Jumapili, wiki ya kwanza, wiki ya pili Jumatatu mpaka Jumapili, wiki ya tatu Jumatatu mpaka Jumapili, let's say mwezi mzima ukafanya hivyo, au tukadirie miezi 6 tu. Moja, ukubali ukatae, ufanisi wa kazi yako utashuka. Kwa sababu hautakuwa una nguvu ya kuongeza madini mapya, kwa sababu hauna muda wa kupumzika.
Yaani?
Madini mapya kichwani utakuwa hauna muda wa kuyaongeza kwa sababu utakuwa haupati muda wa kupumzika.
Mm. Hujapumzika.
Okay.
Sisi tunafanya kipindi cha asubuhi hapa Jumatatu hadi Ijumaa.
Ndio. Mpaka Ijumaa. Ndio.
Tunatoa nafasi ya Jumamosi na Jumapili kuupa akili nafasi ya kuzalisha vitu vipya, ili unapokuja Jumatatu unakuja na new energy.
Ndio. Refreshment kidogo kabla ya kuacha. Bana.
Lakini tunafanya Jumatatu, Jumapili, Jumatatu.
Choka. Basi pale.
Kwa mimi naunga mkono hoja ya Japani ya kupumzika siku
Ndio.
Ya kupumzika siku 3.
3.
Mimi nimepinga hiyo ya Japani kwa sababu Maria, nakurudisha tena kwenye uhalisia. Unajua hata Mungu alipumzika siku ya 7, ambao ukisema siku moja kwa Bwana Mungu ni miaka wanasema ni miaka 1000.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kumbe Mungu alipumzika miaka 1000. Sasa kwenye hii nchi ya Tanzania kupumzika kunaweza kutegemea na uzalishaji na usambazaji. Yani the quantity of good supplied is directly related to the quantity of good demanded. Sasa wewe unachozalisha ndio kitachokuingizia.
Sahihi kabisa.
Sasa wewe umezalisha kidogo, utapumzika vipi? Kwa sababu kumbuka una mahitaji makubwa Maria, narudi tena kwenye hoja, una mahitaji makubwa kuliko unachozalisha.
Napumzika kidogo.
Huwezi kupumzika. Kwa hiyo kumbe ninarudia tena kwenye hoja yangu.
Kabisa.
Mfano kama Tanzania watu wangekuwa wanaweza kuzalisha sana, wangeweza kupumzika hata wiki nzima. Lakini kwa sababu uzalishaji wetu bado ni mdogo, kupelekea sisi kupumzika muda mrefu kutasababisha hata taifa tulipe hasara.
Kabisa.
Kwa sababu tayari ndio maana hata hizi sikukuu za kitaifa.
Ila mnajua nyewe mnaongea hivyo kama huyu Meki.
Mm. Mm.
Nini?
Ikitokea hapa Ijumaa, sikukuu imedondokea Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wewe mwambie Meki njoo kazini Ijumaa.
Mm.
Hapana, nipo mimi hapa. Yaani ukisema njoo,
We! Leo
Mimi
nipo.
mapumziko.
niite, mimi ni siku moja tu napumzika.
Muda wote, muda wote.
Mimi nataka kufanya supply muda wote.
We Meki.
Muda wote.
Nataka kufanya usambazaji muda wote.
Yaani piga simu muda wote, Maria uniambie njoo hapa kuna kazi. Nakuja. Mimi nimenyoka hivi.
Hauna kona kona, hauna makando kando.
Nimenyoka. Na moja kati ya ndoto ambayo nimeiweka sasa hivi baada ya kumsikia mchungaji, na mimi nina wish siku moja nifike Osaka, Japan.
Mambo ya Osaka.
Osaka, Japan.
Osaka. Sasa ndio.
Bwana, tulikuwa tunajadili dozi ya dozi, tunasema kuna umuhimu wa kuwa na siku ya mapumziko ya weekend 3 badala ya 2 kama ambavyo ipo sasa hivi. Japokuwa kuna wengine wenyewe wana weekend moja tu ambayo ni Jumapili mpaka Jumamosi wanaingia kazini, wanapumzika Jumapili peke yake. Kwa hiyo je, najua ikipitisha kwa mfano hii ya siku 3 au siku moja watakuwa na siku 2. Si unaona?
Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu huo tunapoelekea kwenye dira ya maendeleo ya mwaka 2050.
Kuna mtu alisema anatamani Ijumaa iwe siku ya mapumziko, Jumamosi, Jumapili.
Okay, tutafika.
Ale bata vizuri huyo.
Ijumaa si siku ya ibada. Kuna watu Ijumaa ni siku ya ibada.
Mm. Mm.
Jumamosi ni siku ya ibada pia kwa wenzetu wa Sabato.
Mm. Mm.
Jumapili ni siku ya ibada kwa wenzetu wengine madhehebu mbalimbali kama KKKT, Katoliki,
Mm. Mm.
Romani,
Mm.
nini ya Pentecoste,
Anglikani.
Mm.
Anglican. Sasa swali ni hili.
Ndio.
Kwa nini isiwe siku tatu? Siku tatu zote hizo siku za ibada. Dubai hivi Ijumaa anataka kazini?
Sawa, tufikie huko.
Dubai Ijumaa anataka kazini?
Wanafanya kazi.
Au ni mambo ya biriani tu?
Wanafanya kazi. Nchi nyingi za Kiarabu ama za Kiislamu huwa wanafungua biashara labda nusu siku, siku za Ijumaa. Kuanzia saa mpaka saa 5, baada ya hapo huku saa 6 kwenda huku,
Au
Bwana
basi
wanapumzika ule muda na ile saa tu ya ibada.
saa ya ibada.
Yaani wanakwenda msikitini, wakirudi wanafungua tena biashara.
Baada ya muda wanarudi wanaendelea na biashara.
Wenzetu wenye imani ya Kiislamu, mimi nawapongeza sana. Ndugu zetu katika imani Waislamu nawapongeza sana.
Mm. Ndio.
Kwa sababu, na hili nilikuwa naliona pia hata kwa marehemu bibi yangu mimi, alikuwa yeye ni Muislamu.
Mm. Ndio. Ndio.
Siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku yake ya kutoa sadaka.
Mm. Mm.
Asipoenda msikitini utamkuta kapika chakula anaenda
Mm. Mm.
Anagea watu,
kugawa.
Mm.
ni baraka kwa Bwana Mungu.
Mm.
Hiki pia nimekiona kwenye baadhi ya misikiti, mfano msikiti ule upo karibu na Muhimbili, msikiti wa Upanga, kuna msikiti pia upo Kigogo.
Mm. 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 Mm.
Huu wa Kinondoni sijaangalia sana, lakini hiyo misikiti mitatu nimeshafanya research na survey, nimeona siku kama ya leo wanagawa walichonacho kwa watu ambao wana uhitaji.
Mm. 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 Watu. Mm.
Kariakoo ukienda siku kama ya leo Ijumaa, kuna wale ambao huwa wana uhitaji wanapita, huwa wanapewa chochote kitu sana sana siku ya Ijumaa baada ya watu kutoka msikitini.
Mm. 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 Naam. Ndio. Ndio. Bana sasa Maria ujue unazidi kunifungua vitu vingi. Wanasema mtoto anapokuwa akishuhudia matendo ya upendo, kuna uwezekano mkubwa sana mtoto naye akaja kuyafanya hayo matendo ya upendo.
Exactly.
Maria alikuwa anashuhudia bibi anafanya hizo ibada, anasaidia watu. Ndio maana Maria paka umkwaze kiasi gani bado anaweza akakusamehe, akafurahi. Yaani kuna kitu anacho.
Bwana, tuenzetu kwenye dance ya dance, tuachane na makeki.
Kwa hiyo unataka kusema Maria anayaishi matendo ya Bwana Mungu kwa uhalisia.
Sahihi. Sahihi kabisa, sahihi.
Twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Sahihi. Mm.